Wa Hamis Ali Juma, natokea Jumuiya ya Vijana na Elimu Kaskazini A, maarufu inajulikana Juvieka, ni msaidizi mshika fedha katika jumuiya. Tunashukuru kwa uwezeshaji wa ANGOZA uliopitia Foundation for Civil Society kutuwezesha sisi kuweza kulingania sera umma ambazo ndizo zinazoonekana ni chachu ya maendeleo kwa taifa letu. Kwa muda wa miaka miwili ambao wamefanya kazi na sisi, tunashukuru tumevuta hatua nzuri ya kuweza kulilingania dai letu. Na dai letu kuu ambalo tumewezeshwa na ANGOZA kwa kushirikiana na Foundation for Civil Society kama ni wafadhili wao ni suala zima la kuainishwa nafasi ya vijana katika sheria namba 7 ya mwaka 2014 ya uanzishwaji wa serikali za mitaa Zanzibar. Na kwa nini tulikuja na dai hili? Kwa sababu tu ukiangalia ile sheria katika kifungu namba 43 na namba 47, vifungu hivi viwili vinaelezea miundo ya mabaraza ya wadi pamoja na kamati za mashauriano ya shehia, ambapo katika miundo hii imemsahau kijana, na maana kwamba haikumuonesha kijana kama ni mjumbe wa mabaraza haya mawili au ya mikutano hii miwili ambayo ni nguzo kwa taifa letu katika kufanya maamuzi. Sasa sisi kama ni vijana tumeona ni wakati wa kulitetea au wa kulidai dai hili ili kuona na sisi tunaingia katika hii sehemu ya maamuzi ambayo ni muhimu kwa taifa. Na kutoka miaka miwili hiyo ambayo tumefanya kazi na ANGOZA, kuna faida nyingi au matokeo mengi ambayo tumeyapata. Moja ni kulifikisha dai letu kwa wadau, na wadau ambao tumewafikishia, kwa mfano kama ni ActionAid tumeweza kuwafikishia, lakini hata hao watunga sera tukianzia chini madiwani, sheha na wananchi wenyewe pia tumeweza kuwafikishia. Kwa mfano kama kupitia ActionAid, wao wenyewe wameweza kuliingiza dai hili katika mipango yao kazi, na tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2019 waliweza kufanya mkutano mmoja ambao ulikuwa una mada kuu ushirikishwaji wa vijana katika ushirikishwaji wa wananchi katika mifuko ya jimbo, ambapo hapo palikuwa pana mada ndogo inayosema ushirikishwaji wa vijana katika hiyo mifuko. Sambamba na kujadili mada hiyo, iliangalia juu ya ushirikishwaji wa vijana katika mabaraza ya serikali za mitaa kama ni sehemu ya maamuzi ya wananchi kuweza kuamua juu ya utumiaji wa hiyo mifuko ya jimbo. Lakini pia ikaangalia ushirikishwaji wa vijana katika hizo kamati. Na katika mkutano huo ambao uliofanyika walikuwepo washiriki kama vile masheha pamoja na madiwani na vijana wenyewe kutoka katika makundi tofauti ikiwemo mabaraza ya vijana ambayo yapo hapa Zanzibar. Moja kwa moja washiriki ambao walishiriki hapo wakiwemo madiwani wenyewe, kwa mfano kama alikuwepo diwani wa Kijini ambaye ni mwenyekiti wa madiwani Kaskazini A, yeye mwenyewe kwa sauti yake alikiri kwamba kweli sheria hii ina tatizo na inahitajika kufanyiwa mabadiliko. Na baada ya kujadili au baada ya mkutano huo mrefu ambao uliangalia swala hilo la ushirikishwaji wa vijana, moja kwa moja masheha pamoja na madiwani wakatoka na azimio ya kwamba kuweka nafasi ya vijana kama ni nafasi maalum kwao kuweza kushiriki katika mabaraza ya wadi, lakini pia kamati za mashauriano za shehia. Pia wakaondokea na azimio jingine ambalo ni la pili, wakasema kwamba kama wao ni madiwani na ni wakilishi wa wananchi katika ngazi nyingine, watahakikisha wanawashawishi viongozi weza wao ili kuweza kuitetea hii sheria na kuona kwamba nafasi za vijana zinaingizwa katika mabaraza ya wadi pamoja na kamati za mashauriano za shehia. Maoni zaidi kwa ANGOZA pamoja na The Foundation for Civil Society, sisi tunahisi kwamba ipo haja ya kuweza kusapotiwa zaidi, ya kuungwa mkono. Tunawaomba ANGOZA washawishi The Foundation for Civil Society watuwezeshe zaidi ili kuona hili dai letu liwafikie.
Wale ambao wanahusika zaidi na mapitio ya sheria pamoja na sera Zanzibar, na namaanisha kwamba ni wawakilishi. Kwa sasa tumefikia ngazi ndogo ya maamuzi, lakini tunahitaji kufikia katika ngazi kubwa zaidi.
Kwa kweli sisi hatuna budi kuishukuru taasisi ya ANGOZA kwa kuweza kushirikiana nayo katika haya mafunzo au huu mradi ambao tulikwenda nao, ambao uliongozwa na ambao ulifadhiliwa na Foundation for Civil Society, mradi ambao unafikia ukingoni au umeshafikia ukingoni. Kwa kweli huu ni mradi ambao uliotusaidia sana na umesaidia sana masuala yote ya watu wenye ulemavu kwa ujumla, kwa sababu tulikuja na dai letu, dai ambalo lilikuwa ni kilio cha muda mrefu, lakini tulikuwa hatujapata support. Lakini kwa kupitia ANGOZA kwa kweli tumeweza kufikia mafanikio makubwa sana, ambao dai letu lilikuwa linasema kwamba upatikanaji wa huduma ya ukalimani wa lugha ya alama katika taasisi mbalimbali au katika sehemu zote za jamii. Hichi ni kitu ambacho JUALAZA tumekiona ni key point, ni kitu cha kwanza kuweza kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata haki zao. Na tunashukuru kwa sababu katika mradi huu tuliweza kuja na waraka wetu maalum ambao tunaita ni position paper. Na position paper hii tumeweza kuisambaza katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano kupitia idara ya watu wenye ulemavu, idara ambayo iko chini ya ofisi ya makamu wa pili wa rais, ambayo ndani ya idara hii ndio limo Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu. Pia tumeweza kuipeleka kwa waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, ambapo katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kuna wajumbe wawili wanawake ambao wao wanawakilisha watu wenye ulemavu, na wote wamo katika kamati ya habari ya Baraza la Wawakilishi. Na tunashukuru katika kuanza huu mchakato au kuendelea huu mchakato katika mradi huu, mambo mengi yameweza kufanikiwa. Kwa mfano sasa hivi issue ya masuala ya lugha ya alama na ukalimani Zanzibar imeweza kuwa ni vijana nakwambia moto, imeweza kuzungumzwa, kwa sababu hapo mwanzo masuala mengi ya watu wenye ulemavu yalikuwa yanazungumzwa katika masuala ya miundombinu. Watu wakizungumza watu wenye ulemavu wanahisi ni ramps pamoja na lifti pamoja na masuala ya majengo. Lakini kuja na waraka huu sasa jamii ikaanza kujua kwamba kumbe kuna watu wenye ulemavu wa uziwi nao wanahitaji mambo yao. Kwa mfano hata hivi zamani katika nchi yetu tuna sheria ya watu wenye ulemavu, lakini sheria hii bado ilikuwa haijaundiwa sera. Kwa hivyo tunashukuru hivi karibuni, ambapo juzi tu katika hizi harakati za kwenda katika siku ya watu wenye ulemavu duniani, mkurugenzi wa idara ya watu wenye ulemavu Bi Abeda alikuja akalizungumza swala hili baada ya kuja na huu waraka na yeye kuja kuona kuhusu masuala ya wakalimani wa lugha ya alama, na alikuja akasisitiza kwenye siku ya uzinduzi ambapo ilizinduliwa hii sera ya watu wenye ulemavu, na mgeni rasmi alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Mohamed Abudu. Alisema kwamba kuna haja ya kufanyiwa tena mapitio hizi sheria ya watu wenye ulemavu ili kuendelea sambamba na matamko mbalimbali ambayo yanazungumzwa na hizi jumuiya za watu wenye ulemavu. Kwa hivyo hichi kitu kimoja ambacho kimeona kwamba vipi sasa hivi tunaelekea. Pia tulivyoiangalia hii sera ya watu wenye ulemavu, tumeona kwamba sera ya watu wenye ulemavu ndani ya sera ile ambayo ilizinduliwa juzi imeona ameyazungumzia masuala ya lugha ya alama na ukalimani wa lugha ya alama. Isitoshe, ndani ya sera ile wanazungumza kwamba mazungumzo ambayo yatatolewa kwa lugha ya alama kupitia mkalimani yatachukuliwa kama ni mazungumzo halisi ya yule kiziwi. Kitu hichi kwa kweli kimetupa faraja sana, na mbio zote hizi zinatokana na huu mradi wetu ambao tuko nao. Isitoshe, tumeweza kufanya kipindi sisi, kipindi cha television na waandishi wa habari pamoja na wataalamu kutoka idara ya watu wenye ulemavu. Kwa upande wa idara ya watu wenye ulemavu, kipindi hichi kiliwakilishwa na afisa mkalimani lugha kutoka pale idara ya watu wenye ulemavu, na kwa upande wa jumuiya kalimani lugha ya alama niliwakilisha mimi ambaye ni mkurugenzi mtendaji. Pia alikuwepo na mwanahabari. Tulikuwa tunazungumza mazungumzo yetu yanahusiana na dai hili hili la upatikanaji wa hii lugha ya alama kwa hawa watu wenye ulemavu wa uziwi. Na tunashukuru kwamba tumepiga hatua kubwa, na sasa hivi tumeona kwamba vipi sasa hivi tunaelekea, Zanzibar inaelekea vipi sasa hivi kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wa uziwi wanapata haki zao kwa kupitia lugha ya alama kwa wakalimani wa lugha ya alama. Lakini kuna vitu ambavyo vimetokea ambavyo sisi JUALAZA kwa kupitia mradi huu tunavishukuru sana. Kwa mfano, hapo mwanzo hii lugha ya alama na ukalimani ulikuwa haufundishwi katika vile vyuo, lakini baada ya kwenda na hii position paper, baada ya kwenda na huu mradi wetu sisi JUALAZA tukaenda na position paper yetu kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, Tukazungumza nao, tunashukuru sasa hivi SUZA wameanzisha kozi maalum ya miezi 6 ya lugha ya alama na ukalimani wa lugha ya alama, na walimu ni sisi ambao ni kutoka jumuiya ya Kalimani. Kwa hivyo na hii kozi imeanza miezi 2 tu, ambapo sasa hivi wanafunzi wapo katika mwezi wa pili wa hii kozi ya lugha ya alama na ukalimani. Kwa hivyo sasa tunashukuru kwamba lugha ya alama na ukalimani wanafundishwa katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Isitoshe pia hivi karibuni, kwa sababu tunaangalia kwa wale watu wanaotoa huduma za kijamii, kwa mfano hasa wadaktari au watu wa afya, tumeona kwamba viziwi wanakosa habari katika sekta mbalimbali za afya. Kiziwi anapokwenda haipatikani ile privacy, usiri. Kwa kweli kuna baadhi ya shughuli nyingine ilikuwa hastahiki mkalimani kuingia. Kwa mfano katika sekta za afya, kuna baadhi ya mambo mgonjwa anapoingia na kwa ni siri yake na daktari. Hata kama ukimuingiza mkalimani ambaye ni mwanamke mwenzake, hatoridhika kile kitu kikifanya. Kwa hiyo sisi tukapendekeza wale wale watu wa afya waisome hii angalau basic ya lugha ya alama ili kusaidia kutoa huduma nzuri kwa hawa viziwi. Na tunashukuru tumekwenda nao, tunashukuru tumeenda chuo kikuu cha Tunguu, Zanzibar University, katika kada ya uguzi. Tumeona katika mtaala wao imo kipengele cha lugha ya alama na ukalimani wa lugha ya alama. Lakini toka kilipoingizwa nadhani kama ni miaka 3 hawajafundisha bado. Sasa sisi tukaenda na tunashukuru mwaka huu wameanza kufundisha hii lugha ya alama na ukalimani kwa kada ya uguzi. Na mimi nilikuwa ni mwalimu katika hicho chuo cha Tunguu. Na vile vile haitoshe, kuna chuo kingine hapa Zanzibar kinaitwa Zanzibar School of Health ambayo tumeweza kuita chuo cha SHA, pia anatoa diploma ya nesi. Tukatoka na waraka wetu ule ambao tulioshirikiana kwa kushirikiana sisi JUALAZA na ANGOZA, tukaenda kuzungumza nao pia, nao tunashukuru kwamba wameanza nao safari hii kusomesha hii kozi ya lugha ya alama na ukalimani wa lugha ya alama. Kwa hivyo tunashukuru sasa hivi huu haraka tunavyokwenda nao na haya mashirikiano tunakwenda nayo kila siku, tunahisi kwamba tunaendelea kupiga hatua. Na pia hivi karibuni kuna tukio la kimataifa linafanyika Zanzibar ambapo wanalifanya BAKIZA, kwa sababu sisi JUALAZA tulikuwa tunatembea na huu waraka sehemu mbalimbali. Tulikwenda mpaka Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA, ambapo wao kesho kutwa tarehe 19 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa Disemba wana kongamano kubwa la kimataifa ambalo linafanyika pale ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakili. Mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Baada ya kuzungumza nao, wamekubali katika kongamano hilo wawepo wakalimani wa lugha ya alama. Pia wamekubali sisi JUALAZA twende na mada pale ya kuweza kutoa kuhamasisha kuhusu masuala ya lugha ya alama na ukalimani. Tunashukuru kwa kweli wametukubali, na sasa hivi tayari JUALAZA hapo katika mkakati na mashirikiano pamoja ili kushirikiana kufanikisha hili kongamano la kimataifa. Na kwa kweli hizi jitihada ambazo zimefanikiwa tunashukuru sana, japo kwamba kuna changamoto za hapa na pale. Kwa mfano, wakati tunaandaa hii position paper hapo mwanzo, kuna changamoto nyingi ambazo tulizipata. Kwa mfano, tulitaka sisi tupata data zile za watu wenye ulemavu wa uziwi. Kwa kweli tulikwenda mpaka serikalini, ilikuwa ni shida kuweza kuzipata. Pia huu waraka wetu wa hii dai letu tulienda nalo katika taasisi mbalimbali, lakini kuna baadhi ya taasisi tukienda tunaambiwa kwamba tumsubiri muhusika, na kwa kweli mpaka tunaenda kumaliza huu mradi bado wahusika wa ile sehemu hatujakutana nao. Kwa kweli tunashukuru sana, na hii hatua ambayo tulifikia sasa hivi ni hatua kubwa. Tunashukuru sana ANGOZA kwa kuweza kushirikiana na yeye kwa huu mradi, na tunaona kwamba bado hatujafanikiwa ile asilimia ambayo tunaitaka, lakini kwa kweli tumepiga hatua kubwa. Tunachoomba mimi niombe tu huu mradi uwe ni endelevu. Kwa hivyo mimi ninaamini kwa hii hatua ambayo tuliipiga, kama tukizidi kuendelea kidogo na mradi huu, mimi ninaamini tutapiga hatua kubwa zaidi, na Zanzibar tutazungumza vingine kuhusu masuala ya haki za watu wenye ulemavu, hususan hawa watu wenye ulemavu wa uziwi. Na ninaamini tukiendelea na huu mradi itafikia hatua kila kwenye idara ya serikali wataona umuhimu wa kumweka mkalimani wa lugha ya alama hapa Zanzibar.
Kilichotokezea baada ya kupeleka hilo dai, wao zaidi walitaka tulifanyie marekebisho. Walilipokea vizuri, wakalikubali, lakini walichotaka tulifanyie marekebisho ili mtu mwingine tukimweleza basi asiwe na masuala mengi zaidi. Kwa hiyo walitusaidia baadhi ya marekebisho ambayo walihitaji tuyafanye, na sisi tukawa tumefanya hivyo. Jitihada zilizochukuliwa na hawa watunga sera ambao walikuwa wanatusaidia sisi ni kufikisha kwa wale ambao wako wanaweza kulizungumza na kulitetea katika baraza, na hilo limefanyika na tumeshaanza kuyasikia baadhi ya vipengele ambavyo vikijadiliwa ndani ya baraza.
Maamuzi yaliyofanywa na mamlaka husika ni kulifikisha lile dai, lakini na kulizungumza ipasavyo na kutaka michango zaidi ili watu waweze kulikubali. Na baadhi ya vipengele vimezungumzwa kama hilo baraza la maulamaa kuingizwe na wajumbe wanawake ili waweze kuzungumzia masuala yao. Lakini pia jambo jingine ambalo ni la msingi tuliokuwa tunalalamikia ni matunzo ya watoto, lakini kuna mwakilishi wa kiume aliyesimama akajipiga kifua kwamba akataka kuwepo sheria hasa itakayowabana wanaume wote ambao wanawatelekeza watoto. Na hilo najua sigeni kwa sababu hata serikali ya muungano wameanza kulizungumza kule, lakini na kwetu Zanzibar tayari limeshazungumzwa ndani ya vyombo vya kutunga sheria. Kwa hiyo tunaamini kwamba litafika pahala pazuri. Kuhusu maulamaa wa kike tunahisi watatusaidia wakiwemo ndani ya ile baraza kupeleka yale malalamiko ambayo yanawakumba sana wanawake. Wanawake ili tuweze kupata, tuingie katika zile nafasi kuzungumzia masuala yetu yanayotuhusu. Tunajua kuna wanawake wengine hawawezi kuzungumza masuala ambayo yanawakabili katika ndoa zao, katika familia zao na hata kutelekezwa kwao. Lakini wakiwa na wale wanawake wenzao wanaweza wakawaelezea kila kitu na wao wakaweza kufikisha katika vyombo husika. Kwa upande wa kina mama wanatunga mkono, hasa ukitoka mfano wa hao basi ni naibu spika mwenyewe, kwa sababu kuna watunga sera wanaume wawakilishi wamekataa, baadhi yao wakasema haiwezekani, hakuna maulamaa wanawake, hawezi kuwa katika hilo baraza la maulamaa. Lakini naibu spika akasema hapana, kwa hili na wao wanawake waingizwe katika hilo baraza ili kuweza kutetea mambo yao. Changamoto ambazo hatukuzitegemea ni zile zile za kawaida, watu kulichukulia lile suala tofauti, kwa sababu tumeanza kulizungumza kwamba tunaanza kutetea wale watoto ambao wazee wao wanaachana na wanakoseshwa matunzo. Sisi tukaizungumza kwamba inaonekana ile talaka wanatupiwa wale watoto na sio wale wazee ambao wameachana. Kwa hiyo baada ya kuizungumza lugha hiyo ndio watu wameanza kuja juu, wakaanza kutulani kwamba tunazungumzia talaka ilhali talaka ni halali, imezungumzwa katika Qurani, ipo kisheria, sisi tunaipinga. Lakini sisi hatukuwa tukipinga talaka, sisi tunalodai ni matunzo ya watoto wale ambao wanaachana, wazee wao wanaachana. Lakini sio kwamba wazee wao wale ambao wanaachana tu, kuna watoto wako wazee wao wako ndani ya ndoa, lakini kuna wazee wanaacha majukumu yao, wanawakosesha matunzo wale watoto. Kwa hiyo hichi sisi ndicho ambacho tulikuwa tunakilalamikia. Kwa hiyo mbali ya changamoto hizo, kwetu sisi tunahisi ni faraja, kwa sababu inaonekana watu hawakuwa waelewa, lakini baada ya kuwaelewesha kuna baadhi yao wameelewa, lakini kuna wengine bado wameshikilia msimamo wao ni huo huo. Lakini hilo ni kundi la kibinadamu, kuna wale watakuelewa haraka, kuna wengine watakuwa ni wazito kidogo.
Baada ya kupeleka dai letu kwa watunga sera au mamlaka husika, ni kupokelewa na mamlaka na wadau vizuri, lakini pia Baraza la Wawakilishi walikalia kitako na kulipitia na kulichangia changia. Jitihada walizozichukua watunga sera ni kulikalia kwenye Baraza la Wawakilishi, ndio jitihada waliochukua zaidi, hakujaja tena kitu chingine. Lakini wadau wengine hapa ni wadau wengine ni waandishi wa habari pia walitufuata na tukaandaa kipindi kwa ajili ya kukumbushia mambo au kutangaza zaidi. Baraza la Wawakilishi walijadili kuhusu tiba asili na jinsi ya kwamba si dai letu ni kutaka kutambuliwa na kuthaminiwa kwa tiba asili Pemba. Yaani katika Baraza la Tiba Asili Zanzibar litambue uwepo wa waganga wa tiba asili Pemba. Kwa sababu Baraza la Tiba Asili lipo Zanzibar, ila sasa ule uwiano wa kwamba hawa ni waganga wa tiba asili ni wangapi katika lile baraza haupo, lakini pia kwamba hawa ni waganga kutoka Pemba na hawa ni waganga kutoka Unguja haupo, lakini pia hawa ni waganga wanawake na hawa ni waganga wanaume haupo. Kwa hivyo tulichotaka watambue kwanza kwamba kuna waganga wa tiba asili Pemba watambuliwe, lakini hilo Baraza la Tiba Asili pia katika ujengwaji wake waganga wawemo na wao wawe ni washiriki. Ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi pengine ni kwa Baraza la Tiba Asili ni waganga wawili tu wa tiba asili waliomo, waliobaki wote pengine ni famasia, sijui ni katibu, sijui ni nani ni nani, ni viongozi wenyewe Wa Wizara ya Afya na serikali. Ile tasnia hasa ya kwamba hawa ni tiba asili wenyewe, ushiriki wao mzuri na kuona yale matokeo ya kuwepo lile baraza haupo. Baada ya kuona position paper, mamlaka husika haijachukua maamuzi yoyote hadi sasa kwa kutuambia kwamba mfanye hivi, muendelee na hichi hichi, muache na nini. Hawajachukua hatua maamuzi yoyote, hakujachukuliwa maamuzi yoyote kwa sababu watunga sera na wahusika wa hayo mambo hawajatuambia kitu chochote. Walichokifanya ni ile tu kulipokea na kulizungumzia kwenye baraza la wawakilishi, lakini hawajatupa maamuzi yoyote. Mafanikio tuliyoyapata kwanza kwenye dai letu ni ile kukaa tukapata hii asasi ikatujenga uwezo wa kukutana na watu tofauti, kukutana na wadau, tukapata ile kulitangaza dai letu pia ni mafanikio kwetu. Jamii pia kupitia vyombo vya habari imepata taarifa na inajua kinachoendelea, ni mafanikio tuliyopata. Changamoto ambazo hatukuzitegemea kwanza ni kwamba tulijua kwamba itakapowafikia watunga sera na watunga sheria pia, basi wataifanyia kazi na kutuambia kwamba tayari nyie fanyeni hichi, sie tutafanya hichi, au pitieni hapa, kitu kama hicho. Lakini ndio kama nilivyokuambia, hadi sasa hawajatuambia chochote. Kwa hivyo hiyo ni changamoto. Hiyo ni changamoto. Na pia changamoto nyingine ni kwamba hatujafanikiwa kukutana nao kwa kuonana nao hivi tukakaa pamoja tukazungumza kwa pamoja. Hatujakutana na wahusika wote zaidi ya hawa wadau tu na wengine kama hawa baraza la wawakilishi au afisa mdhamini Wizara ya Afya au wahusika wote, hatujakutana nao hivi tukakaa kitako mkutano wa pamoja na kuwaambia wenyewe, isipokuwa ni kuwapelekea tu dai letu basi. Kwa hivyo hiyo ni changamoto.
Kupitia mradi wa kujengewa uwezo wa sera na sheria, HIMACHA imebahatika kuwemo katika mradi huu, kwani tumefanikiwa kupata kujengewa uwezo. ANGOZA kwa kushirikiana na Foundation for Civil Society nasi wametuteua kuwemo katika mradi huu. Hivyo kupitia mradi huu wa kujengewa uwezo wa mambo ya sera na sheria, tumebahatika kuwemo na tumemalizia kwa kufanikiwa vizuri sana. Hatua ya kwanza, tarehe 1 mwezi wa 10 2019, timu ya afisi halmashauri ya Kaskazini A kwa kushirikiana na Jumuiya ya Ulaya imetembelea eneo la chemchem ya mto wa Chiani ili kuja kuona hali halisi ya dai letu lilivyofikia. Hivyo baada ya kuwasilisha waraka wetu halmashauri na kusikia kuona changamoto zetu, wamekuja kukagua na kuangalia wenyewe, wakaiona hali halisi ilivyo. Kwa hivyo wamekubali kusaidia na kufadhili juu ya mradi ule wa ujengewa uzio. Vile vile tarehe 14 mwezi wa 11 2019, kikao cha baina ya HIMACHA, madiwani pamoja na masheha wa shehia Chani Kubwa, Chani Masingini na Mcheza Shauri kilikaliwa na kuazimia kuwa ujenzi wa uzio ni ajenda itakayozungumzwa katika vikao vya halmashauri wilaya Kaskazini A Unguja. Chemchemi ya mto wa mdogo wa Chani Kubwa imezingiwa kwa uzio wa waya kiasi cha eneo la mita 100 na kuwekewa taratibu kwa mtu yoyote atakayeingia bila ya kufuata taratibu atashtakiwa. Kumeandaliwa kikao cha kupitisha sheria ndogo ndogo za usimamizi wa uhifadhi wa chemchemi zote za mto wa Bwabwaja. Kumewekwa maazimio ya kuanzisha kamati za sheria shirikishi ya usimamizi wa vyanzio vya mto wa Chani. Kuundwa kwa kikosi kazi cha halmashauri cha ufuatiliaji na tathmini ya mazingira chini ya masheha wa eneo husika. Kutopewa taarifa ya kuwekwa kwa uzio wa mto mdogo wa mto mdogo na tulichukua hatua ya kufuatilia ili kumjua mhusika wa uzio huo wa ujenzi huo, ili baada ya kufuatilia tulimjua mhusika huyo na tukaweza kushirikiana naye kwa pale panapohusika. Uzio uliojengwa na halmashauri ya Kaskazini A katika mto wa Chani hauna madhubuti kwa kiwango hicho cha mwanzo, lakini baada ya kufuatilia na kujua nani mhusika, walikuja kurekebisha na kufanya marekebisho kama inavyotakiwa, kwani walitia mlango na kizuizi cha uzio chini tayari kimeshawekwa. Kwa kukosa kukaa na viongozi wa jimbo, tulikosa kukaa na viongozi wetu wa jimbo juu ya mradi huu, lakini bado hatujakata tamaa. Tunatarajia mara tu baada ya kumaliza vikao vyao tukutane nao na kuelezea changamoto yetu hii ya uwekaji wa uzio katika eneo la Chemchemi. Hivyo basi hatuna budi kushukuru Foundation for Civil Society kwa kushirikiana na ANGOZA, mwamvuli wa asasi za kiraia Zanzibar, juu ya kupatiwa mradi huu wa sera na sheria kwa jumuiya yetu ya Himacha. Mpaka kufikia muda huu, dai letu limeshafikia hatua nzuri, kwani tayari limefikia katika hatua ya masheha katika kamati zao, madiwani katika vikao vyao, na halmashauri tayari wamelichukua na kulipokea vizuri kwa kulifanyia kazi. Kwa kupitia mradi huu wa ulinganiaji wa sera na sheria, faida tuliyopata kubwa, kwanza kuweza kufanikiwa kwa dai letu, kwa tunashukuru limefikiwa hatua kubwa, limefanikiwa, kwani chemchemi ya kwanza tayari imeshajengewa uzio na chemchemi ya pili iko hatua za awali tayari zimeshaanza kufanikiwa. Kwa hiyo tunatarajia bila wasiwasi litafanikiwa na chemchemi hii kuwekewa uzio. Kupitia Foundation for Civil Society kwa kushirikiana na ANGOZA, mwamvuli wa asasi za kiraia, tunaomba wazidi kusaidia asasi za kiraia ili kuleta maendeleo ya kijamii, kwani asasi za kiraia zinafanya mambo makubwa katika jamii, hasa katika kuelekea katika maendeleo endelevu. Kwani tukiangalia kuna asasi nyingi bado zinahitaji kujengewa, kupatiwa miradi kama hii